Karibishe mwanamichezo kwenda kuzungumza na Makame Akilimali, shabiki nguli na maarufu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Furaha yake iko namna gani baada ya ushindi wa magoli 3-1? Makame, vipi bwana? Leo ni kama mlipania kweli kweli leo.
Yes, sio tulipania. Ilikuwa ni mechi nzuri ambayo kwanza ngumu, alafu ilikuwa mechi nzuri. Unajua Mazembe ni timu kubwa, sisi tulikubali kuheshimu kama Mazembe ni timu kubwa. Tulikubali kwanza, tukawa tunaingia uwanjani kucheza na timu ambayo imetuzidi uwezo kila kitu. Kwa hiyo lakini kihistoria ilikuwa imetuzidi, lakini kwa performance sasa hivi tulionayo tulikuwa tunaamini kabisa sisi tunaweza tukacheza mpira kuliko TP Mazembe. Ndio maana tukaanza kukamilisha ile kauli yetu ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Sisi ndo tunamiliki.
Sisi wamesema ni ya kwao hiyo.
Kila mtu amecheza nafikiri mechi zake, tumeona nani anamiliki hiyo kauli. Kwa Mkapa hatoki mtu ni mali ya Yanga. Na leo sisi tumedhihirisha kama sisi ndo wamiliki halali wa hii kauli mbiu ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Sisi tumeingia kucheza na Mazembe tukiwa na uhakika kama tunaweza kushinda, kwa sababu lengo letu ni kuwa timu ya kwanza kuchukua ubingwa wa Afrika kutoka Tanzania. Tuwe timu ya kwanza kubeba ubingwa kutoka Afrika Mashariki. Tumeaminiwa na Afrika Mashariki. Tumeaminiwa. Kwa kama tumeaminiwa, tumekuja kupambana kwa ajili ya Afrika Mashariki. Hatupambani kwa ajili ya Tanzania tu.
Makame, mnadhani ni rahisi kwenye huo ubingwa ambao mnauzungumza na mnataraji kuupata?
Sio rahisi. Hata Yanga na Mazembe kwenye makaratasi haikuwa rahisi. Lakini ni mapambano. Wachezaji wetu wamejitoa, wachezaji wetu wamepambana kwa kila hali mpaka tumeweza kushinda hii game. Haikuwa rahisi kiukweli. Tumeshinda. Nafikiri Afrika imeona kwamba Yanga tuna malengo gani. Hii michuano sifa yake ushinde nyumbani. Sisi tutakwenda kupambana tena na Real Bamako. Hatuendi kinyonge wala hatuendi kwa dharau. Lakini hata kama wakitufunga tutakuja kuwagonga kwa sumu ya nyoka mweusi ambayo sisi jezi yetu nyeusi ni unbeaten. Ushaelewa? Unbeaten jezi yetu nyeusi. Kwa hiyo wamekuja Mazembe wametukuta tumevaa jezi nyeusi. Tumeweza kuwazuru kwa sumu hiyo. Kwa hiyo tunasubiri mchezo mwingine ili tuweze kukamilisha malengo. Kama sio ubingwa basi ni medali ya Afrika.
Nikupa nafasi ya kumchagua man of the match kwa siku ya hii leo, utampa nani?
Ngumu sana.
Ngumu sana. Manake leo first 11 yote imekwenda
Mimi man of the match labda nitawapa mashabiki. Kwa sababu mashabiki leo tokea nimeanza kuwaona mashabiki wa Yanga leo, kiukweli mashabiki wa Yanga wametenda haki sana. Sijui kama tungekosa matokeo wangelipwa nini. Nafikiri hata wachezaji kuna muda walikuwa na pressure kwa sababu walikuwa wanaangalia hawa mashabiki waliojaa hapa tunawalipa nini endapo tutakosa matokeo, tutaambia nini? Kwa sababu mashabiki wametoka sehemu mbalimbali, lakini vibe wanavyoingia TP Mazembe uwanjani, vibe lilikuwa ni kubwa. Lile vibe Mazembe limewachanganya ndani ya dakika chache, tukaweza na wachezaji wakaitikia lile vibe, wakaweza kuwapiga goli mbili za haraka haraka sana kwa sababu ya lile vibe la mashabiki. Man of the match mimi ni mashabiki. Wamefanya kazi nzuri sana. Wachezaji wote wamejitoa, lakini mashabiki mimi nawapigia saluti kwa sababu leo kweli tumefanya kazi ambayo tulikuwa tunatamani ifanyike kila siku.
Leo Singa umerejea kwa mwenyewe Eli Kapitano Bakari Nondo Mwamnyeto. Izungumze performance yake Captain Bakari Mwamnyeto.
Kwa wachezaji Bakari leo, Bakari amecheza mpira sana, yani Bakari, yani si Mwamnyeto tokea nimeanza kumuona sasa inaonekana amekomaa. Mwamnyeto amepiga bonge moja la game. Unajua Mazembe sio Mazembe. Mazembe hajawahi kupoteza mchezo Tanzania katika siku zote. Hii ndio ya kwanza. Lakini ukiangalia Mwamnyeto namna alivyokuwa anacheza na wale TP Mazembe, wakina Kitambala wale, ilikuwa ni mechi ngumu. Mkoko amekuja kuongeza nguvu pale katikati, lakini wamepeleka mashambulizi kule mbele, lakini amekaa imara sana. Mwamnyeto na wenzio kina Lomalisa, ukimwangalia Dickson Job amecheza, amefanya kazi nzuri, viungo katikati, washambuliaji, yani mimi timu nzima naipa saluti na mashabiki wote saluti kwa sababu tumecheza vizuri.
Salamu zako?
Salamu zangu ni kwamba mashabiki wa Yanga tusiishie hapa, mechi bado. Tusiamini kama tumevuka, bado hatujavuka. Ile msimamo bado ni mzuri, sio mbaya sana. Lakini pia wenzetu wasikate moyo, wasife moyo. Bado kufungwa nyumbani haimaanishi kama umemaliza mwendo. Wanaweza kufanya vizuri kwenye mechi zinazofuata. Wasikate tamaa, wakaangalia Yanga labda na performance nzuri wenyewe wakasahau timu yao. Hapana, waendelee kupambana. Wakishinda wanakuwa wamelipambania taifa. Kama leo sisi tumelipambania taifa, tumeshinda. Lakini pia tunamshukuru Mama Samia, tumeweza kuchukua milioni 15.
Bwana, shukrani sana.